Hii ni K-News habari.
Kwa jina naitwa Nuru Mniwa, ni daktari bingwa wa watoto na mkuu wa idara ya watoto hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Leo hii ni mwendelezo, ni siku ya pili tukiwa tunaendelea na kambi ya upimaji ya moyo kwa watoto chini ya umri wa miaka 14. Shughuli ambazo zinaendelea ni upimaji wa moyo ikihusisha wenzetu kutoka taasisi ya One Heart Tanzania pamoja na wataalam wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya idara ya watoto. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukiiona ni baada ya hawa watoto kuisha kutambulika na tatizo, uwezekano wa wao kufika JKCI Dar es Salaam imekuwa ya uhafifu. Hii ni kutokana na umbali wa namna ya wao kufika Dar es Salaam, aidha kwa sababu ya uwezo wa kufika, lakini pia hofu ya namna ya muda ambao wataenda kukaa JKCI.
Tunashukuru One New Heart ambayo ni taasisi ambayo imekuja kufanya kazi hapa, wameandaa camp kwa ajili ya kuchunguza watoto wenye magonjwa ya moyo. Kwa watoto wenye magonjwa ya moyo kuna wale ambao wamekuwa wamezaliwa nayo, kuna wengine wanakuwa wamepata kama maambukizi ambao kwa kitaalamu zaidi tunaita rheumatic heart disease, lakini kuna wale watoto ambao wamezaliwa na magonjwa ya moyo ambao wanakuwa na hiza matundu kwenye moyo au ile ramani ya moyo inakuwa tofauti kama ilivyotakiwa. Na dalili kubwa ambazo wanakuwa nazo hao watoto, ya kwanza, saa ingine wanakuwa wanapumua kwa shida tangia alivyozaliwa. Ya pili, wanakuwa wanakohoa mara kwa mara. Dalili ya tatu, wengine wanabadilika rangi, kwa kitaalamu tunaita cyanosis, wanakuwa na blue kwenye kucha, kwenye lipu kunakuwa kuna rangi ambazo ziko tofauti. Lakini dalili nyingine kubwa ambayo tunaona watoto wenye shida ya moyo wanakuwa na uzito kutokuongezeka au uzito kupungua. Kwa hizo ndo dalili kubwa ambazo tunaziona kwa watoto ambao wenye shida ya moyo. Kwa hiyo kwa jamii tunaomba sana wenye watoto ambao wana hizo dalili hizo za kutokuongezeka uzito au kupungua uzito, kupumua kwa shida au kupumua kwa haraka haraka, waweze kufika hapa hospitali ya kanda ili tuweze kuwapima na tuweze kugundua kama wana shida ya moyo ili waweze kupata matibabu sahihi ili waweze kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Shirika letu linalenga kutoa matibabu ya moyo kwa watoto wote, hasa walioko kwenye maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma hii ya matibabu ya moyo. Tumekuja huku kanda ya kusini au nyanda za juu kusini hasa kwa ajili ya kuwaona watoto wa mikoa saba ambayo kwa takwimu tunaambiwa mikoa hii ina jumla ya watu zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo katika huduma yetu tumeona kuna ulazima wa kufika kwenye maeneo haya ikiwa ni sehemu ya kurahisisha upatikanaji wa huduma za matibabu ya moyo, tukianza na vipimo vya moyo. Sisi tunaamini kwamba vipimo vya moyo vinavyotolewa mapema na ndivyo matibabu yanavyoweza kutolewa mapema. Hivyo tunawasihi wazazi na walezi wawalete watoto wao kwa ajili ya vipimo vya moyo ili basi waweze kugundulika kama wana matatizo ya moyo waweze kupatiwa matibabu kwa uharaka ili kupunguza hatari mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza.
Mtoto ana tatizo lolote, lakini nilikuja kwa ajili ya vipimo tu mbalimbali kujua kama kuna tatizo au moyo wake unaendeleaje. Najisikia amani, furaha kwa sababu hana tatizo lolote na huduma zao ni nzuri. Ningependa kuambia wananchi wengine waje kwa wingi kwa sababu hii huduma ni bure, haina malipo yoyote na huduma yao ni nzuri na ni wakarimu.
Hii ni K-News habari.